Star muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumpa maua yake Madam Rita akiwa bado hai, kwa kumsifia kwa jitihada zake katika kuendeleza vipaji vya vijana wengi ambao wana vipaji vya muziki. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao alishiriki kupitia katika shindano la Bongo Star Search. Alishiriki japokuwa hakupita, lakini alianza kuonyesha kipaji chake kupitia Bongo Star Search na comment hazikuwa nzuri kutoka kwa majaji na hakupita na hakukata tamaa. Na Harmonize anasema ili ilikuwa kama mwanzo kwake kutamani kuwa mwanamuziki.
Malaika, ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo, eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Hakujua nini? Sio malaika.
Malaika. Umeharibu wimbo mzuri.
Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa katika jukwaa la Serengeti Music Festival na kwenye caption pale ameandika, "You are a strong woman and mother, so proud of you. Umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Daima nitaendelea kukupa heshima na mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako za kukuza kuendeleza vipaji. Love and respect you, kwani naamini kila njia niliyopita ndiyo njia sahihi ambayo ilimpendeza Mungu, ingawa kibinadamu haikunipendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangaye yeye aliye juu hakuna kupangua wala ajuae. Ndiyo maana leo niko hapa. Thank for BSS. Binafsi ilinishawishi zaidi kuwa mwimbaji na kutamani wanamuziki." Na akamalizia kwa kuwatagi majaji wa shindano la Bongo Star Search, Madam Rita Salama pamoja na Master J. Harmonize anasema kwamba kupitia Bongo Star Search pale yeye ndio alitamani kuwa mwanamuziki, na baada ya kushindwa aliongeza juhudi zake zaidi na focus yake ikawa katika muziki mpaka akafanikiwa kukutana na Diamond Vup, kaingia Wasafi, akawa msanii mkubwa na mpaka sasa hivi anamiliki record label yake mwenyewe ya Konde Gang.